Kelvin Bwija na kuwa muratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani SOCICO RDC, pia na kuwa mtafiti wa masuala ya usalama. Mtangazaji, utafahamu kama après avoir kufanya masuivi mbalimbali mu ville ya Uvira et ses environs, kuna watu ambao biko wanatia maconfusion eti SOCICO RDC iko mu synergie ya ma société civile ama mouvement citoyen. Ni kuinformer kwanza opinion publique internationale kama SOCICO RDC ni shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani. Pia sisi tuko mu cadre de concertation et non synergie ya masociété civile za Uvira et mouvement citoyen kama vile Sosilevi, NCC, Force Vive na Ligue des Indignés. Tumeonesha kama sisi kama SOCICO RDC hatuko pour na action citoyenne ama ville morte yenye napangiliwa na certaines sociétés civiles na certains mouvements citoyens. Unajua mtangazaji, kuko kitu ama philosophe mwenye anasema kama kufanya kitu bila kunihusisha au bila kuhusisha les concernés, c'est contre toujours. Na ndio maana tumependa kualerter wakaaji wote wa Uvira kuambia kama SOCICO RDC tumeonesha population yote kama kwa kuungana na zingine mashirika za kiraia kuonesha kama moment iko opportun ya kuorganiser marche pacifique ama ville morte, paske unajua kama wakati watu wanajiitia eti wanataka organiser action citoyenne, inaombaka kuétudier ma paramètres zote. Donc on doit tenir compte les pour et les contre. Mtu anapasha kuanalyser ma paramètres: nikifanya hivi danger gani yenye tatokea. Il faut kuétudier les pour et les contre parce que ikaonekana kama moment haiko opportun ya maaction citoyenne za vile na kugérer shirika la kiraia ama mouvement citoyen haiko saa vile mwenye uko na gérer foyer yako, unalala unalamuka, unasema kesho kutakuwa kitu, kila mtu anaobéir ou bien anaobtempérer. Ni kusema tu kama tumejientretenir même na certains combattants résistants wazalendo, même ma service ya sécurité FARDC, ANR, DGM na matribunal fulani fulani za Uvira, ikaonekana kama moment haiko opportun ya kuorganiser kitu kinaitiwa marche pacifique ama ville morte. Vile mu ville ya Uvira tunaendelea toujours kukemea paske watu kaza wa kaza wanaendelea kuuliwa, na ile ni mambo tuko tunaendelea kucondamner na kuinterpeller ma service ya sécurité zifanye kazi. Utafahamu kama jana kuna watu wamepigwa masasi na watu wenye kumiliki silaha wasijefahamika. Ile yote ni mambo ambayo tuko tunaendelea kucondamner kama vile shirika la kiraia SOCICO RDC la wazalendo wa Kongomani. Mwa ile ile toujours mu aspect sécuritaire, mtangazaji, utafahamu kama kuna axe inaitiwa axe Bijombo mu chefferie ya Bavira na territoire ya Uvira. Kuna village inaitiwa Mugeti, Kajembwe, Mitamba na Kirango, Gongwa. Ile maaxes zote kule wa Ngumino TWIGWANEHO wa Android wanaendelesha toujours ma stratégie za kuangalia isi wanaweza renforcer adui, kuangalia isi wataravitailler adui, paske ile ni ma vijiji fulani fulani ambao vimevamiwa muda mrefu. Na tukienda axe Minembwe, axe Minembwe ni axe tena makundi yenye kumiliki silaha Ngumino TWIGWANEHO Android zinaendelea kujiconcentrer par rapport toujours ya kuangalia isi itayumbisha ukaaji wa wananchi, paske utafahamu kama Minembwe pour le moment ile yenye wale ba TWIGWANEHO ba criminels walikuwa wanaita na ni commune ya rurale ya Minembwe, pour le moment bameitia comme territoire. Donc magroupe armé étrangers zimetia ile comme territoire, ikapanga administration, anapanga administrateur wa territoire, administrateur assistant, atafe na secrétaire. Donc gestion yote ya par rapport ya ile territoire ya Minembwe wadu walifanya tayari. Tunaenda axe Kageregere. Kageregere Kageregere, Rurambo, Kigoma, Kaoloolo, kule kote ni mu territoire ya Uvira ambapo adui iko naendelea kujiconcentrer kuangalia esi ataattaquer maeneo fulani fulani. Ni kusema tu kama tuna interpeller maservices zote za sécurité kuveiller FARDC, jeshi la Burundi, wa combattants résistants wazalendo kuangalia esi wanapasha renforcer situation sécuritaire. Axe Fizi toujours mu secteur ya Lulenge, Mutambala na Nganja ni kuinterpeller toujours wa combattants résistants wazalendo ambao wanaishi maeneo ya kule, wakina Ngoma Nzito, wakina Medi, wakina Sierra Leone, wakina Kakobanya, wale wote waendelee kupambana na adui. Axe Masangu na Kagere, axe Masangu ni kuinterpeller wa généraux autoproclamés wakina Ilunga Rusesema, wakina Jean Alube, wakina Kashologosi, wakina General Elanda Bango. Na axe tukienda axe kule Kageregere kuna magénéraux mingi autoproclamés, wale wote wanapasha tumika mu collaboration pour le moment parce que moment iko mbaya, moment iko tel que iko, njo maana population haipashi kucéder kuma manipulation o kuko ville morte o kuko marche pacifique. Donc organisation yote ya ville morte na marche pacifique, SOCICO RDC iko contre na hiyo, na kuonesha tu wananchi waendelee kuvaquer librement kuma action zao, kuma activité quotidienne zao. Na mwa ile ile mtangazaji, usisahau kama pour le moment kuna mzazi hayapata hata bic, hii bic yenye niko nayo hayapata cahier, hayapata sacoche ou bien kilato ya mtoto. Ile ni ma objet classique ama mafourniture scolaire zenye mzazi hayapata. Kisha kuleo unakia mdanganya eti ashinde kunyumba pendant 3 jours mavitu tu ya madistraction. Na njo maana tuna interpeller aussi les combattants résistants wazalendo kuunion. Donc ile umoja yenye wazalendo walikuwa nayo depuis zamani, depuis le 15 février mpaka hii période, tuko tunaendelea kuwasensibiliser na kuambia waendelee toujours kucollaborer na maservices zote za sécurité FARDC, ANR, DGM na auditorat militaire na zengine maservices ya sécurité kaza wa kaza par rapport toujours ya sécurisation ya wapaisible citoyen et c'est bien mwa hii période tuko na.
Bordo, ulizungumza vijiji vingi huko ambavyo waasi wanaendelea kushambulia. Labda kwa sasa ungetuambia wapi serikali na wazalendo wanadhibiti na maeneo ambayo inashikwa na waasi wa M23 Twirwaneho, maeneo ya juu.
Asante mtangazaji, utafahamu kwenye waasi wameweza kujipenyeza mu territoire kwanza ya Uvira, mu groupement ya Bijombo, huko fasi naitiwa Kajembwe, Mugeti, Muramvya, Gongwa na Kirango. Ile à peu près 5 à 6 localités inadhibitiwa na waasi wa Twirwaneho Android na washirika wao wa M23 bar AFC. Tukienda côté Fizi, fasi inaitiwa Minembwe, Rugezi, Kakangara na Tulonge, kule kote kunadhibitiwa na waadui wa Twirwaneho Android Red Tabara na washirika wao wa AFC M23. Tukienda axe toujours ya territoire ya Uvira, tukienda Kageregere, fasi inaitiwa Kageregere, Kaololo, donc kule kote mu plaine de la Ruzizi, ile maaxes Kageregere, Kaololo, ile yote inadhibitiwa na wahalifu wa Twirwaneho Android na washirika wao wa AFC bar M23. Tukienda mutarafa la Mwenga, fasi banaita Muhuzi, fasi banaita ile axe yenye banaitiwa Rubumba, Makipupu, kule kote adui amekwisha kudhibiti. Côté moja ya secteur ya Itombo huku forêt, huko sehemu kwenye adui amedhibiti tayari. Na ndio maana mtangazaji, tuko naendelea kuomba maservices ya sécurité. Hii période haiko wakati ya kubakia madistraction, autorité anashinda mu bureau asubuhi mpaka magharibi.
Mais ni période kila mwananchi, kila mkuu kiongozi mwenye anajihusisha na mambo ya usalama anapasha mettre ma mécanismes zote, ma stratégies en application. Je crois que unaona hizo watoto viko wanapita pour dire quoi, moment haiko mzuri, haiko moment ya kuorganiser n'importe quoi mu ville ya Uvira et ses environs. Ni kusema ce n'est pas pour rien. Angalia si watoto biko wanazagazaga na hii madémonstration, ni kuonesha kama watoto aliko mabitu ya madistraction. Donc il y a un message que watoto biko wanaonesha umati ya watu kama hali haiko vizuri, ni kuonesha tu kama unajua, kama nilisema kama article 63 et 64 kila mtu anapasha kutetea nchi yake. Yaani wakati unaona mtoto iko na muti vile, mtoto iko na kitu mumikono sa vile fimbo, yaani mtoto pale iko na objectif, iko na un message spécial ya kuinformer population, ya alerte, ya kuonesha kama situation sécuritaire, hali ya usalama haiko vizuri. Na Uvira watu wa faire confiance, waaminie kama Uvira ne tombera jamais, wa autorité biko banaendelea kufanya kazi kwa faida ya population nzima.
Tunakushukuru Bwana Bwisha Kelve.
Mimi nawashukuru kwa muda wenu.